Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Leo nitaonyesha namna ya kupika, ya kutengeneza biscuit ama cookies ama shortcake, vyovyote vile utakavyopenda kuziita, za chocolate na kawaida, ni kwa kuchanganya. Kama mnavyoona hapo, nitatumia siagi nusu kikombe na icing sugar kikombe kimoja. Halafu nitazichanganya vizuri na hiyo mixer mpaka pale itakapopata rangi nyeupe. Kama hautaki kutumia icing sugar pia ni sawa, utatumia tu sukari ya kawaida. Kama nilivyoonyesha katika video zingine zilizopita za biskuti, unaweza ukatumia sukari ya kawaida. Utahakikisha tu utaichanganya vizuri mpaka itakapokuwa nyeupe kama hivyo. Alafu ukiichukua hivyo, ukiishika na kijiko haitakuwa inamwagika chini, yani ukiichota haitakuwa inatiririka chini. Baada ya hapo nitaanza kuweka mayai kwenye mchanganyiko. Mayai nitakayotumia hapa ni mawili, kwa nitakuwa naweka moja moja na changanya, alafu ikisha changanyika vizuri nachukua lingine na changanya. Alafu utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka pale utakapokuwa kama lotion kama hivyo. Alafu nitaweka ladha ya vanilla. Unaweza ukaweka ladha yoyote unayopendelea wewe, lakini mimi leo nimeweka ladha ya vanilla. Alafu nitatumia unga wa ngano, ni unga wa ngano vikombe viwili kwanza. Nitaweka vikombe viwili, alafu nitachanganya na hicho kijiko. Nitachanganya vizuri. Baada hapo nitaongezea na baking powder, nilikuwa nimesahau, kwa hiyo ndio maana nimeweka sasa hivi. Lakini nachanganyaga unga pamoja na baking powder, lakini hamna shida. Nimeweka baking powder hapo kijiko cha chai kimoja. Alafu baada ya hapo sasa nitachukua kikombe nusu cha unga wa ngano, nitakuwa naweka kidogo kidogo huku nachanganyia na kanda na mkono, yani nakandia na mkono, so na mixer tena na mkono, huku unaendelea kuweka kidogo kidogo mpaka pale utakapopata mchanganyiko ambao utauona hapo mwishoni. Kwa wale walikuwa wanauliza kama inawezekana kutokutumia custard powder kwenye biskuti ama cookies, inawezekana kwa sababu leo nimetengeneza bila kutumia custard powder na zimetoka tu vizuri. Baada hapo nitaugawa unga wangu kama mnavyoona hapo, mchanganyiko uko hivyo, sio kama wa mandazi, ni ule kama unakatika katika. Nitaugawa afu ule kidogo nitaweka cocoa powder. Hii ni ile ya ivory, lakini pia kama una ile drinking chocolate unaweza ukatumia pia. Baada hapo nitachanganya vizuri mpaka pale nitapata ile rangi ya brown kama hiyo ninayoitaka. Kwa hiyo nitakuwa nina michanganyiko miwili, ule wa kawaida na huu wa cocoa powder ambao ni wa rangi ya chocolate. Baada ya hapo sasa ndo nitaanza kutengeneza shape tofauti tofauti. Kama hizi shape ninazotengeneza leo unaziona ni ngumu, unaweza ukanunua cookie cutters tu ukawa unatengeneza tu faster faster. Lakini leo nitaonyesheni shape yani mzuri and creative shapes. Kama mnavyoona hapo, nyingi zinajielezea zenyewe, yani ukiangalia hapo unaweza ukajua ninachofanya, lakini nitakuwa naelezea tu kidogo kidogo hivyo hivyo. Kama mnavyoona hapo nimesukuma hiyo ya nyeupe, alafu nikawa nimeiviringita hiyo ya chocolate nikaekea katikati, alafu nimeifunga, alafu nitakata huku pembeni. Nikishamaliza kukata pembeni, nitajitahidi kuilevel iwe kama square, lakini isiwe perfect sana. Alafu nitapitisha huo uma hapo ili kupata tu mistari, yani design fulani hivi, alafu nitakata na kisu. Utakata taratibu taratibu hivyo, kwa utapata shape kama hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa kuna chocolate nyingi ndani, afu nje imezungushiwa na hiyo ya kawaida hiyo. Baada ya hapo tena nitaviringita tena mbili tofauti kama mnavyoona hapo. Nitazibana. Ukishazibanisha tu vizuri hivi zinakuwa zimeshikana. Nitakata katikati afu nitaziweka juu ya wenzi, lakini zikiwa rangi zinatofautiana. Umeona eh? Baada hapo nitakata pia taratibu, utapata shape kama hivyo ya square za rangi tofauti tofauti kama hiyo unayoiona hapo. Ukiziminya tu hivi kidogo tu zinashikana. Kwa hamna tatizo, sio hazitaachia. Baada hapo nitatengeneza hivi vi round vidogo vidogo kama mnavyoona hapo, vingi vya chocolate na cha nyeupe kimoja. Nitakiweka kile cha nyeupe katikati, afu nitakizungushia na hizo za chocolate hivyo. Nitatengeneza kama shape ya ua. Nitachukua toothpick, nitawekea mistari kwenye hivyo vya chocolate Kama upendelei pia sio lazima kuwekea mistari, lakini nimeona kwamba inaleta effect fulani vya ua ukiwekea hivyo vimistari. Itatokea kama hivyo. Unaweza pia ukafanya nyeupe ndio zizungushie afu chocolate ikae katikati. Vyovyote vile unavyopenda. Kama mnaona hapo nimezungusha tu nikakata, na hiyo ni kukikata tu ya kawaida. Ina upande mkubwa na mdogo. Kwa hiyo ninakata hiyo ya chocolate na kidogo afu nakiweka hapo kwa juu, afu inakuwa kama kiua pia kama mnavyoona hapo. Baada hapo nitachukua hizo rangi mbili tofauti kama mnavyoona hapo. Sitazichanganya sana, kidogo tu, yani zishikane, afu nitakata tu kawaida na shape ya kama ua pia. Kukikata unaweza ukazipata tu madukani, kwenye maduka ya vyombo unaweza ukaulizia tu kukikata, unazipata. Baada hapa nitatengeneza hii shape nyingine. Nitatengeneza kama kishimo katikati, afu nitaweka chocolate, afu nitaifunga tu vizuri. Unga ni mlaini pia, kwa hiyo usihofu, ndio maana unakuwa kama udongo wa mfinyanzi, yani unaweza ukashape chochote unachotaka. Baada hapo nitakata tu kama jumlisha hapo katikati hivyo, afu nitaweka viround vidogo vidogo vya chocolate tu pembeni ili kuonyesha kwamba mtu huwa una idea kwamba kwenye hii cookie kuna chocolate ndani, kuna hiyo ladha ama kuna chocolate ndani hivyo. Afu nitafanya hivyo hivyo tena kwa nyingine, nitawekea chocolate kwa katikati hivyo, nitaifunga vizuri, nitaiviringisha ili iwe imefungika vizuri, afu nitaweka kama nyota nyota kama mnavyoona hapo. Unaweza kutumia kisu ama toothpick. Afu nitaweka hapo hicho cha chocolate hapo katikati hivyo. Afu nitafanya tena hivyo hivyo. Alafu sasa hivi nitatumia kukikata ambayo nilitumia video iliyopita ya biskuti nilizoonyesha nilivyokuwa natengeneza kwenye sufuria. Kama hujaona link nitawekeni hapa juu, inakuwa kama hivyo. Umeona hii sijaiwekea idea yoyote, lakini kwa ndani unaona kama kuna ka brown kule. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna chocolate kwa ndani. Baada hapa tena nitatumia tena hii kukikata, nitakata hiyo nanilio ya chocolate, afu nitakata tena na ile ndogo katikati, nitakitoa iko kidogo, nimekiweka huku pembeni kama mnakiona. Afu nitakata hii nyeupe nitaiweka kwenye ile ua kwa sababu ni size moja. Kwa hiyo nitaichanganyia tu vizuri. Baada ya hapo napata design kama hiyo. Sasa vile vilivyokuwa vimebaki baki hapo pembeni na vichanganya kwa pamoja kama mnavyoona hapo, hizo ni zile zilikuwa zimebakia nilivyokuwa nakata. Afu nitatumia tena hiyo kukikata kama mnavyoona hapo, imetoka kama mabo fulani hivi hivyo. Baada hapo nitasukuma sasa hii ya chocolate. Nitasukuma mbili tofauti, ya chocolate na pamoja na hii ya kawaida. Afu nitaishape, yani nitakata huko hizo ncha ambazo zilikuwa zimekatika katika vizuri, itakuwa kama square. Afu nitakata mistari kama mnavyoona hapo katika video. Hii ni kama natengeneza kama mkeka, kama idea ni kama ya mkeka, itoke kama style ya mkeka kama mnavyoona hapo. Nitaweka hapo pembeni kama vile unasuka kama hivyo. Hope inaelezeka vizuri ukiangalia kama mnavyoona hapo. Afu unafunga kihivyo. Baada hapo unachukua kinanio chengine cha chocolate unakiweka hapo pembeni, unainua hivyo afu unafunga tena. Umeona inaita kama mkeka fulani hivi. Baada hapo nitachukua kukikata kama hiyo ya maua, afu nitakata ili nipate shape nzuri hivyo. Inakuwa kama hiyo hapo. Umeona iko vizuri. Like video kama umeipenda mpaka hapa, ina support sana channel yangu. Baada ya hapo kama mnavyoona zile zilikuwa zimebaki kwenye ule mkeka ndo hizo hapo, nimezichanganya tu vizuri nikazikata kama round, inakuwa kama mabo mabo fulani. Baada hapo kama mnavyoona hizo ndio shape zote ama design zote ambazo nimefanikiwa kutengeneza kama mnavyoona hapo. Hope mtakuwa mmejifunza. Yaani sio ngumu by the way, sio ngumu kwa sababu unga wako ukiwa mlaini tu hauna shida. Uta preheat oven yako 225 katika dakika kama 10, alafu utaweka zile cookies 140 kwa dakika 15. Lakini jitahidi uwe unazicheki kwa sababu zingine ni nene kuliko zingine. Kwa hiyo unazicheck check na zisiungue, zisiwe brown hapo juu, ziwe vile vile tu zikaze, ziwe zinasikika kama hivyo unavyoweka kwenye sahani. Kama mnavyoona hapo cookies zetu ziko tayari. Umeona? Kwa tutakachoanza anza hapa kufanya, nitakata ili muweze kuona kwa ndani zilivyo.
Kama mnavyoona hapo. Ziko vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Usisahau kunifollow Instagram @ikamalle. Pia usisahau kulike video hii kama umependa, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Usisahau pia kubonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe kila ninapo upload videos. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.